Yo, mambo vipi? It's another day we meet again katika chaneli yetu ile ile ya SP Brand International, wananiita Atman. Leo tunakutana tena katika video nyingine. Leo nitakutajia list ya horror movies kali, yani movies za kutisha. I hope utaenjoy kinoma noma. Yeah, tuanze na hii. Hii inakwenda kwa jina la Pope's Exorcist. E bwana, hii ni bonge moja ya kazi katika horror movies zilizotoka miaka hivi karibuni. Hii naipa namba 1. Ni bonge ya horror movies, ni kali. Simaanishi kwa nyingine sio kali, ila hii ni kali kwa leo. Hii imetoka mwaka 2023. Ni bonge moja ya kazi se. Hii inahusu mtoa mapepo, papa mtoa mapepo. Hatari, bonge moja ya kazi. Kama hujaitazama, hujapata bahati ya kuitazama, na kusii uweke time yako ukaitazame. Ni bonge moja ya kazi. I hope utaenjoy kinoma noma. Ukiachana na hiyo, kuna kazi nyingine hapa nakwenda kwa jina la Sijjin. Hii ni ya Kituruki bwana. Horror movies. Waturuki wese wanacheza movie za kutisha nzuri kinoma. Yaani hizi movie nazokutajia utaenjoy, unaweza kushangaa mtu anaenjoy vipi movie za kutisha, ila utaenjoy kinoma noma. Hii imetoka mwaka 2023. Inakwenda kwa jina la Sijjin. Ukiachana na hiyo, kuna movie nyingine hapa inakwenda kwa jina la Thanksgiving. Ese, hili jina limekaa ki special special, lakini utachokiona humu ndani, ukatili utaona humu ndani. Hatari sana. Ni bonge moja ya kazi wameicheza wa Marekani. Yeah, ni kazi nzuri sana, inahusu masuala ya Halloween. Yeah, as you know, Halloween nchi za wenzetu huko wanaizingatia sana, lakini huko kwetu kibongobongo sio sana. Mambo ya kuvaa vinyago, sijui kutishana nini, hatunaga sana hizo mambo. Ukiachana na hiyo bwana, twende na movie nyingine hapa inayokwenda kwa jina la Spring Garden. Oh, I say, hii jina liko simple, lakini hii movie bwana ni na hatari, ni nzuri sana. Katika unajua mimi napenda sana movie za kutisha, horror movies kama In Tall Grass, afu kuna nyingine ile inakwenda kwa jina I say, mimi napenda sana horror movies, movies za kutisha tisha, ni mambo ya kuchinjana chinjana nini, mapenzi kidogo tu. Ya, ukiachana na hiyo kuna movie nyingine hapa inayokwenda kwa jina la Tarot. Hii pia ni kazi nzuri sana katika movies zilizotoka hivi karibuni. Imetoka mwaka huu 2024. Ni bonge moja ya kazi inayokwenda kwa jina la Tarot. Yes, wanachuo walijichanganya bwana. Wanachuo wamepanga nyumba wakaanza kuikagua kagua. Kwenye kuikagua bwana wakakuta karata. Hey, unajua muda mwingine bwana unapoenda sehemu sio kila kitu kikague kague. Sasa hawa kilichowakuta wamekagua kagua, wakakuta hizo karata za Tarot. Bwana nisikumalizie ukondo, nenda kaitafute na kwenye jina la Tarot. Ni kazi nzuri sana. Ukiachana na hiyo, leo nakupa ofa ya movies za ziada nyingi. Kuna hii hapa Immaculate. Immaculate. Ni kama jina, ni jina. Bwana, hii movie nayo ni nzuri sana katika movie za kutisha. Hii movie pia inahuzunisha sana. Story yake ni nzuri, nimeipenda sana. Nimeenjoy. Kwanza ni katika movie ambazo nimeangalia nikaenjoy ni hii hapa inayokwenda jina la Immaculate, lakini mwishoni iliniboa. Nilitamani iendelee. Kuna vitu sijaviona, sikubahatika kuvinaniliu, kuvi experience pale nikaelewa vizuri. I think itakuwa na part 2. Hii movie imetoka mwaka 2024. Inayokwenda kwa jina la Immaculate. Sasa zipo kazi nyingine nyingi nyingi, nitakuwekea hapo mwisho ili uangalie covers. Ni movie za kutisha ambazo ni nzuri pia. So kama haimaanishi kama sijazitaja hapa au sijazizungumzia, ni sio movie nzuri, ni movie nzuri. Alafu movie nzuri zipo nyingi sana. Pia wa Indonesia, katika watu ambao wananikosha katika movie za kutisha wa Indonesia. Wa Indonesia wako vizuri, kuna movie yao kama ile Kafir, Munafikin. Wana movie kali sana. Bwana, that is enough for today. My name is Atman. I think tutakutana tena katika video nyingine. We're gonna meet again. Sasa cha kufanya wewe ni kulike, afu pia hakikisha unaacha comment yako. Pia kama una movie unahisi mtu akiona au akiitazama ataenjoy, basi weka hapo kwenye comment ili ndugu zetu nao waenjoy. That is enough for today. Usisahau kusubscribe, si ndio?